Well, join me in this adventure. We are going to walk on the river, River Yukon. The river is frozen. We are walking on the river right now. Guess what, guys? That's river. Right now we are on top of river. That's River Yukon, guys. River. Oh my goodness. Look at that. We are on River Yukon right now. This is River Yukon. Look at that trail. Oh my gosh. Oh my gosh. I am so excited. Oh my God. We are on River Yukon. We are on top of River Yukon. Look at that river. Guys, look at that river. We are on River Yukon. Oh, look, look, look. Look, we are on River Yukon. We are walking on top of frozen river. Woo! Woo!
Can't imagine.
Yeah? Yaani tuko juu ya maji.
Katikati. Hey.
Oh my God. Tuko juu ya maji. Wow, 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 wow. Yeah.
Miracle.
Ngoja muone snow machine.
Walking on water.
Hebu tuondoke snow. Oh my God, tuko juu ya snow.
Ah, huwezi.
Hello. Ona hiyo snow machine. Ona hiyo snow machine huko. We. My good Lord. This is a wonder. Why, yeah. We. Na feel nikiwa excited hivi. Ay, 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 ay. Yaani Yaani tuko juu ya maji. Unajua hii maji it is 3000 miles. Urefu wa hii river. From one end sijui kutoka huko karibu Canada inakuja mpaka
Naenda Mexico.
inapitia huku inaenda mpaka hiyo Bering Sea karibu na hiyo side ya Russia. Yeah. Who is this? Huyo lazima akuwe ni Ryan.
This is Ryan.
Oh goodness. There is another Kenyan guy. Eh? Ryan, kwani umeacha mamu wapi?
Asema hawezi kuja.
Ai, yeye amefika pale akarudi. Ai, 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 ai. Ana mimi si fan ya hii mto, my friend. Ai. Guy. Yaani mtu anaweza tembelea ama Yesu alipiga muujiza huku. Yesu alitembelea njia ya maji lakini ya Yesu ilikuwa special. Haikuwa frozen. On. The river is frozen. Yeah? Guy. Yaani hii mto iko frozen 3000 miles. 3000 miles. From Canada kupitia huku katikati mpaka Bering Sea. Na ukiendea hapo ndani wote late mahali hakuna snow trail. Utasink tu like ni just a hard surface. Hii ni unyevunyevu like hii snow inakaanga ikianguka anguka anguka.
So it means the thickness of the snow.
It's around
How many feet?
niliambiwa around 6 to 9 feet. Hata hapa hata lori inaweza pita. 3 to 6 to 9 feet hiyo si ni we, kwani tuko feet ngapi?
Eh?
Kama 6 feet.
6. Hata 6 haijafika.
Kitu kama 5 feet.
It's around 5.
Yeah, imagine. Eh? Right.
Nakwambia nimevaa malayer mingi hata siwezi sikia baridi. Nitakuwa na sweat.
Kama sasa sweat. Tunakaa 3 hours sio?
Eh, tunaenda mahali moshi iko.
Oh, hata fish tunaenda nayo huko.
Ndio. Si ndio? Ziko huko chini ya maji. Kwani zenyewe hazifreezingi sasa?
I don't know. Lakini sijui underwater bado ina run.
Eh, maji bado ina run huku chini. Si ati imefreeze mpaka ati huko ndani, yani tuko juu ya maji.
Eh?
Na inge crack.
Hawezi amini hapa ndio tulikuwa na ride boat juzi.
Hapa ndio tulikuwa na boat. We. This life. Alaska iko na mambo mingi sana ya kuenjoy. There is so much. Umeona hii selfie stick yangu?
Eh.
Nimeiunda na vifagio.
Eh. Umeimprovise vizuri.
Maukarabati mingi. Kuna msee ameiangalia akauliza, mzungu, hii ni nini? Kwa kwito weva huko nyuma ma snow machines zinakuja.
Hao students wako mbele.
Student wako huko mbele. How wide is this river, by the way, on average? Is it more than 2 kilometers?
Eh?
Isaac, the width of the river, is it more than 2 or a kilometer?
Eh?
Tusimame wapite.
Let's say two.
It's almost 2 kilometers.
Yeah, 2 kilometers.
The wind. Wow. Yeah. Huh? Yani the width of the lake ni 2 kilometer. Not the lake, the river. Hapa mtu atembei vizuri.
Yeah.
It couldn't get better like this. Leo tulikuwa tuende swimming, tunaendanga swimming on Sundays, my friend, nikasema hapana. Yaani mtu hajawahi fika Alaska anaweza fikiria watu huwa wana freeze huku ni kama hakuna activity inaendeleanga. Eh? Wacha nikae katikati. There's so much activities here in Alaska. Include kuogelea, kutembelea juu ya maji.
Eh.
Ona hizo mablock za snow, mtu wangu.
Oh.
Ona. Look at those blocks.
Wow. Wow.
Kuna ki snow kimesolidify.
Eh.
Ona. Hakuna chenye kitahappen vile utakanyanga tu alafu ufikie the mahali the surface iko.
Eh, unaweza enda wewe.
Hapana. Mahali the surface is. Unaona? Where the surface is. Eh? Lakini tunatembelea mahali kanjia kametengenezwa kanaitwa trail. Mahali kamekuwa kakikanyangwa, so ice inakaa ikipanda ikipanda. Ona hiyo rock boulder.
Eh? Eh.
We. Yani Ryan, tangu ya activities zote zianze za winter, this is the most exciting, like hey,
Eh. Mimi nimekuwa nikitaka kufish for a long time.
hata mimi nimeishi nikiadmire kuingia kuenda cross, yani bado tuna cross the river 9 minutes later. Ryan, tangu nianze kutoka kule mwisho ni 9 minutes, bado we are still crossing na hatujafika.
Yeah. Ikifika kikaa 15 minutes later
Eh. We, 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 we.
Ai, hey. Wacha. Alaska is just another, it's another place. So much to enjoy. Kuna sports games, kuna so many sports za winter sports. Kuna kuanga na snow machines, kuna bikes, kuna
Kwani Alex amerudi?
Eh?
Alex.
Huyu mwalimu anaitwa Alex.
Eh.
I think huyo si ndio ana coordinate na yule mwalimu mwingine. Alikuwa analeta hiyo sled, sijui hiyo sled itakuwa ya kubeba kitu. Eh. Ona hiyo mto. Huwezi imagine tuko juu ya mto sana. Yaani ice imepanda. Ice kama hiyo kama iwezi sink, wewe utasink aje shwari kaida? Iwezi sink. Hmm? Hizo ni marocks.
Eh.
Nita nikupigie tu picha kadhaa. Sijui kama nitaweza kupiga picha. Sitaweza kupiga picha. We, nasikia hot sababu nimevaa layers mingi sana za nguo, lakini ni important kuvaa hizo layers zote. So important. We, can't get better. It's home.
So guys, if you go this way, it'll be quite deep.
Yeah. All right.
It'll be harder to walk. So if you walk this way, it'll be easy.
All right. Thank you so much. Yeah. We. Alafu leo jua ya leo inatuchoma, inachoma vitamin D yenyewe.
Eh.
We, ona mahali tumetoka. We.
Quite a distance.
Yeah. How many minutes? 12 minutes later walking. Bado tuna cross. Ona huku kuko smooth. Huko. Yaani huku kuna kuanga maji, my friend. Eh? We. Watu wetu wa Kenya hapo. Hey. Yaani huko tuko maisha ingine mseto. Kutembea ni kuona mengi walai. Yeah. Kutembea ni kuona mengi. This is a miracle as well. Nimechoka kutembea. Tumevuka mto 13 minutes, bado tunavuka mto. Na tupigi makona. Tunaenda ice fishing. We. We. Quite a distance. Wenyewe watoia wangetoboa.
Eh?
Watoia wangetoboa. Vile walikuwa wanalia, oh,
It's quite far.
I wanna go with you daddy. We, kama sahii nasikia nimechoka.
Eh?
Hii sasa ni kama walk. Unaona? Hizo trails.
Eh.
Yeah. We, hapa hata mtu anasink. Hapa mtu anaenda akisink. We, tunaenda campsite.
Eh?
Camp ndio ile mahali kuna hiyo moshi. We, the sky is so clear. We are on top of the mountain, on top of River Yukon.
The sun is shining bright, very bright. Yeah. Uko na gloves ya mbili ama moja?
Just one.
Ah, niko na mbili. Lakini ya pili ni ile kakonde. So hii tunakuja ice fishing ni part of the skills ya kufunzwa how to survive in Alaska.
Eh?
It's part of the skill building.
Eh.
Ah, it's part of the skill set. Pia tunakuja camping yenyewe walai.
Okay, welcome everyone.
Thank you. Here we are. Finally, we go to our camp. Look at our camp. Look at our camp.
All right, come on over. We'll get you set up. So these are the rods. The fish that you're most likely
Eh? Sasa acha nikwambie ni nini tunafanya hapa. Hapa tunafanya kitu inaitwa ice fishing. Tuko huko kwa Yukon River. Hiyo ni mto. Hiyo ni mto. Hiyo ni mto imefreeze yote. Hiyo yote unaona huko. Width ya 2 kilometer, 2 kilometer or 2.5. Hiyo yote ni mto. So this is what we are doing. Shimo iko wapi? Shimo hata sioni kamera. Shimo huwa inachimbwa wapi? Hii sioni. Okay, shimo ndio hiyo. Tumeweka huku huko ndani. So tunangoja kufish na tuko watu wengi, so tuko camp. Unaona? Unaona hiyo moshi? Tuko camping sasa. Karibu tukue wa Alaska huku. Huku tushakuwa wa Alaska mtu wangu. Hapa ndio tuna fish sasa. So hii inakaa nikiwa nimeishika hivi eh. Naona? Nakaa nikimuvisha muvisha ndio nisikie samaki wakati ita nini itashikwa. Na understand? Na huko. Ukitaka kuona full clip uende hapo kwa YouTube. YouTube ni Lucky Boy. Lucky Boy USA. Ingia hapo kwa YouTube yangu Lucky Boy USA. Nimeweka video kubwa hapo ya ice fishing na kutembelea. Huwa tunatembelea sahii, tunavukia njia hiyo mto. So unaona hiyo trail? Tunaishi huko. Nimesikia kama ina karibu, nimesikia kama kuna kitu ina trap. Mungu wangu, saidia, saidia, nishike hata samaki moja hapa bana, nishike kisalmon kimoja. Naona huku Alaska kuna activity mingi sana. Wakati kuna hii winter huku Wale watu wa lower 48 watafikiria ati oh, life iko boring sana huku Alaska, lakini life huku Alaska iko boring. Kuna so much activities. Sasa kama hii kuna ice fishing. Unaona hiyo camp mtu wangu? Hmm? Kuna so many activities, kuna ice fishing, kuna ice skating, kuna just riding the snow machines for fun. Eh? Kuna competitions za dog race, sled. Eh? Kama sahii temperatures ziko minus 22 Celsius. Hiyo ni kama above 1 or below 5 Fahrenheit, minus 5 Fahrenheit ama minus 22 Celsius. So life tu iko kawaida mtu wangu. So unaona wanafunzi wako huko wanaenda kukunywa kunywa kachai hapo, wanaweka beti mzuri mzuri. Hizo ni snow machine ziko hapo, nitakuonyesha. Kuna reflection, usijali. Saa hii tuko juu ya lake hapa. Ingia YouTube hapo Lucky Boy USA na unifollow hapa, nifollow, nitakuonyesha life ya Alaska. Click follow hapo. Like hii video mtu wangu, nikuonyeshe adventure za Alaska. Life ya huku mimi nimekuja kuipenda tu sana. Life huku, maisha huku ni matamu kuliko hizo lower 48. Lower 48 mko na njua huko, lakini mkipata tu ka snow kandogo mnaanza kupiga nduru. Hapa tuko na snow miezi 7 kwa mwaka. Real ice. Sasa kama hii mto yenye tuko, hii river tuko, iko fiti, iko na ice, like frozen ice ya 6 feet, 6 feet. Hapa hata gari inaweza pita juu, hata lori itapita. Kuna kachai na kunywa huko, naona ni time ya kukunywa kachai. Tukiendelea kutrap hapa. Enda pale YouTube Lucky Boy USA. Lucky Boy USA. Subscribe hapo kwa YouTube Lucky Boy USA. Na kuna nimefanya video mingi sana hapo YouTube mtu wangu. Enda ujione. Muone maisha ya huku vile iko. Tunaishi kule mwisho. Siwezi zoom sahi cause na nimeshika hii fishing line. Hizi ndizo activities zinakutoa kwa nyumba, unatoka kwa nyumba. Leo tumetoka church, after church tukavaa makoti, tuka gear up. Si ati kuna baridi ya such, lakini unajua sitaki kupush mwili yangu into unnecessary, kupea mwili yangu unnecessary stress. So lazima niipatie time ya kuadjust pole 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 pole. Unaona? Hizi nguo ni mingi sana nimevaa, hata sipasi kuvaa hizi manguo zote. Huku mpaka tuko na watoto, kuna tutoto tuwili hapa twa 3 years na around 6 years wako huku bado.
Thought I heard a wolf or a dog over there, but
Ukikuja Alaska initially utaogopa kukaa huku, lakini ukikaa hapa Alaska miezi 3 to 6 months, hai, huwezi toka huku tena. Life huku iko very cheap. Na kuna a lot of food tunatoa huku kwa environment. Kuna a lot of fishing. Sasa hii ni kama hiking spot. This is not how people fish during summer. Summer Una fish na boat na net. Sahii tungekuwa tusha fish kama ni summer, tungekuwa tusha fish nini? Lori mzima. Fish inatoshana kama fiti 3 ama fiti 2. Hii tu ni sport tu ya kutoka outdoor. Na wale sasa hawakuweka stock ya salmon during summer, wanaweza tu huku wakuje washinde huku kufish tu. Wale wanajua mambo ya kufish wanajua mahali huwa wana drill mashimo. Hii shimo inadriliwa hapa na power saw machine ya kudrill. Unaona? Yeah. Nimechoka. Nasikia kukunywa tu chocolate peke yake. Acha tuendelee kufish huku. River Yukon. Come with me. I show you. Sasa hapa tuko snow fishing. Mzungu ishi maisha ingine mzuri sana. Ona mtu wangu. Tuko kwa frozen lake. Frozen river, River Yukon. Mimi niko tu hapo. Ona. Najaribu kuona kama nita catch up kitu yoyote. Okay, kuna baridi lakini si sana. So, kuna mwenye anafish huko nyuma yangu na mwenye anafish huko nyuma yangu. Hii selfie stick yangu inabamba. Majamaa, nipigieni like hapo. Wewe piga like, piga subscription hapo mtu wangu. We, sikujua ku create content ni ngumu hivi. Wacha nikuonyeshe snow machine. Kuna snow machine inakuja. Angalia huko mwisho. Hata sijui kama utaweza kuona. Hii snow machine. Ona. Hiyo kitu inapenda snow. Inakimbilia tu huko kwa snow. Hiyo ndio life ya huku. Hiyo ndio life ya Alaska. It's so adventurous by the way. Wewe kama ni mtu wa adventure, unaona hiyo plot uko nayo hapo Kilimani, na hizo plot mingi zote za Joska, Kamulu, Malaa, enda uuze. Ukuje huku Alaska uenjoy mali. Uenjoy mali yako. Wakenya na kununua plot, ona hizo masnow machine, wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe, ndio hiyo. Hiyo ni kama imekufa engine ama ni nini, imetoa moshi ingine.
So unaona hizo ploti zenu hapo Kamulu, Joska, whatever, saa ingine, lakini nimecontrast kitu. Mzungu ishi life tu, ananunua tu nyumba, kaploti kandogo nyumba, na kusomesha watoto serikali anapeleka public school. So kusomesha watoi shule za huku US ni bure. College ndiye analipa tu school fees peke yake ya college. Na si lazima mtoi anaweza mfundisha kwa nini, kwa trade school. Na hizo trade school ni bure. Acha nikuonyesha hii snow machine. So life ya huku, mzungu si mtu wa maploti, mzungu tu ni mtu wa kutembea. Mzungu tu anatoka place moja, anakuja ananunua plot huku Alaska, anajenga Alaska, anakaa miaka kama 10. Akisikia ametosheka na Alaska, anauza nyumba, anateremka huko Texas. Akikaa Texas, akisikia maisha imemchoka, anauza nyumba, anaenda Washington. Hivyo hivyo, mzungu anaweza kaa state 10 in his entire lifetime. Lakini ukikuja huku Alaska, maisha ya Alaska ni tofauti sana na hizo state zingine. Huku kuna adventure zenye zinaongezea mtu maisha. Kuna a lot of community living. Kuna marafiki wengi sana. Si kama huko state za chini unasikia mumekaa na neighbor miaka 10 na hamjawahi ongea. Huku lazima uongee na watu. Huku community ya huku ni kama ile ya Kenya. Lazima ukae na watu na usalimie watu na ufanye activities na watu. Kama hiyo camps, unaona hiyo camping ya leo sasa. So Wakenya pia mwache kununua maploti, mwache kununua maploti mingi sana. Sometimes teremkeni hapo Mombasa muenjoy life kidogo surely. Mtu ako na plot 60 Nakuru hata hajui iko wapi. Hiyo mali unaachia watoto, watoto ukiwaachia wanauza zote. Dean, tunaenda? Ni kama watu wame give up, eh? Acha hata mimi nifunge hii kazi.
All right, everybody, I think we're gonna pack up and head out. Got some cold people and hands and feet. Gotta stay warm.
Yeah. Tumeambiwa.
Ah, that's present.
So hii samaki leo haijajipa. We will try another day. It was good way getting outdoors. It was a good way getting outdoors. Kuja huku. Beti yangu bado iko. Hako ni kanyama. Wacha nikunywe ka chocolate sasa. Tukiwa huku juu ya mto. Salamu zote zifikie marafiki wangu. Acha nikunywe chai. Ona hiyo moto hapo. Okay. Isaac, Isaac, twendeni.
Yeah.
Sisi ndio unajua tuna
We'll warm up as we walk across the river.
Hizo ndizo snow machine. Kwani kuna kitu ingine tumeacha kweli? Ryan.
It's the same river we were riding a boat.
Imagine. Na Ryan anatoa. Kumbe mtu anaweza survive huku nje masaa 3 ukiwa na extreme weather. Tumecatch samaki moja peke yake. It was more of therapy. Yeah. It was more of therapy. It was more of therapy. Hiyo yote ni mto. Yule anaenda direction gani peke yake?
Eh?
Yule anaenda direction gani peke yake? Ama kuna longer route.
Want to warm up. This is going to get warm.
Yeah.
Nilikuwa nime warm body nachoka na samaki. Lakini kuna hand warmers ndani ya glass.
Saa ingine mtu anakanyanga anasikia akiteremka. Lakini sasa vile unasikia ukiteremka ni snow ice ya jana ama juzi. The thick layer itself iko ngumu sana kubreak. Lazima udrill na machine.
Naona vile aliingia ikamfika hadi hapo.
Si ndio? Nimeona. Ryan, hebu dive huko kwa snow. Udive, hautapotea. Hebu shika hii selfie stick nijaribu nione. Wacha nidive nijaribu. Manze.
Snow imeingia huku ndani. Sasa hii itakuwa maji. Ice iko na kabaridi.
Eh.
Uzuri inakuwa tu maji.
Kama mtu akianguka ndani ya maji vile.
Mtu anasikia kama inamchoma. We.
Na sunset pia ilikuwa tu pale vizuri.
Eh, tulikuwa tumefichwa na hiyo miti.
Eh.
Your mom ndio wanatuwatch vizuri. Karibu niwaambie nimepotea. Ona hiyo. Ona hiyo buti ya huyo jamaa mtu wangu. Hii buti.
These ones are called icebergs.
Ona hiyo iceberg mtu wangu. Alafu unaniambia tunaweza telemuka. We uwezi kama hiyo iceberg haiwezi bomoka. Wewe ni nani? Eh? Mawe. Hmm? Ona. Mawe tupu. Buti kama hii yako aidha kikifika Gikomba inauzwa 10,000.
Haya, hii utaivalia wapi?
Eh, utaivalia wapi?
Unless you are watchman. Wewe ni watchman.
Unless uko watchman wa usiku na bado utakuwa unaungua.
We, na sio usiku, sio usiku tu.
Eh.
Maybe unafanya wewe ni watchman huko Spring Valley, Westlands.
Mm. Mhm. Mhm.
Eh, Kiambu.
We, mahali ama Limuru.
Kuna ehe,
Na hata huko utakuwa unaungua cause hiyo ni thermal boot.
eh.
Oi, kama hapa saa hii huwezi sikia baridi na uko Alaska ama Kericho.
Ama Kericho.
We,
So maji yote itatake how long kuheal?
itaanza ku crack April, mid April.
Eh. Mm.
Nasikia May itakuwa inapasuka mpaka mtakuwa mnasikia mkiwa kwenu hapo, hata tukiwa dorms huko apartment tutakuwa tunasikia
Eh. Eh. Oh. Sasa eh?
snow ikicrack, ni ice ikibreak,
Yeah. Si itakuwa imemelt by then.
itakuwa ina crack ku crack like unasikia sauti.
But May itakuwa isha.
Walisema kutoka April itaanza kucrack kuwarm. Unajua kutaanza kukua warm kutoka May. Na sasa April alikuwa ananiambia itakuwa ina crack mpaka inaruka juu, like inaruka juu cause ya hiyo compression.
Hmm. Oh. Mm. Nyi mmeona Northern Lights tangu mkuje?
Eh?
Mmeona Northern Lights tangu mkuje?
Eh, juzi hata asubuhi kuna siku nilitoka asubuhi wakienda shule 7:30 am.
That iko poa.
Mm.
Mm.
Nimeona mara mbili.
Inaonekana tu vizuri au?
Eh, unaona tu vizuri. Yaani hapa May itakuwa mto sasa ina flow. Saa hii tunatembelea njia. Hebu imagine mlima kama hiyo ilikuja ikijipile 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 ikijipile. Hmm? Mountain mountain. Hapa sio kubaya sana. We, unaweza kunyanga kwingine uingie.
Kama tuko katikati, tumepita katikati. Mnaishi wapi tukiwa hapa?
Pale.
Ile dirisha mingi naona pale.
Imefunikwa na mti.
Eh?
Imefunikwa na mti iko pale. Na ile building kwa madirisha.
Eh.
Sasa hapo katikati ni hizo wamepiga picha.
Oh. Imefunikwa na tumiti, ndio?
Ha?
Imefunikwa na tumiti.
Eh.
Sasa ni watu wamekuja wakilabel mahali kuna ni safe kutembelea.
Eh. Ndio hizi mti ndio zinaunda. Hizi mti
You follow the trail.
Ile last week kulikuwa na watu hapa.
Ilishikana kitambo. Niliona mtu anatoka hapa anaenda na huko juu. Hai, mbali. Akiwa na snow machine. Akiwa anakimbia. Naona hapo ni kadogo.
Mkiwa hapo na huko like hiyo tuko nyinyi mkiwa huko mnaona sunlight hadi hapa tuoni.
Nini?
Nyinyi mkiwa huko gile mnaona sunlight vizuri.
Eh. Oh, hii side amuzioni.
Hiyo ndio tuonangi. Lakini sasa sisi hii side yetu ndio tunaona hizo vitu views
Eh. Kwanza hizi afadhali views za huku.
Eh.
Sasa views za mto ni tamu.
Tunaenda mbio ni form ni increase mkono. Nasikia baridi.
Ni miguu nasikia kabaridi kidogo mimi. Leo kumekuwa na jua very strong. Places kama hizi unaambiangwa usikuje peke yako.
Eh. You don't know my cousin.
Unaweza snow machine inaweza kwama.
Eh. Ile
Eh?
ile
Mm.
Utatumia mami hizi videos.
Eh. Ningekuja explore huko. Sasa ukimiss kama hii
Hakuna baridi.
until na sasa mi nitakuwa na kamingi huku Saturdays na Sundays.
Mm.
Sababu hakuna time. Nimerealize huku usipotake opportunity ya anything, hiyo season ikipita imepita.
Eh. Hadi ngoja the next season sasa na ziko wazi.
Eh, si ndio?
Nitakuwa nikikuja hadi nipate kufish.
Ha?
Siku nitashika fish.
Eh,
Ndio nitakuwa satisfied.
Haiko clear juu ya reflection ya light. Kitu kabisa. Macho ni ya white.
Masabu inakuja.
Rudia hapo juu. Sled. Na huyo jamaa ni mzee, si kijana. Huyo jamaa ni mzee.
Anaendesha.
Huku watu hawazeekangi. Wanafanyanga mpaka ile siku mwili itakataa.
Kama unakumbuka ile siku tulikuwa tunaenda hiking.
Eh.
Ile baba.
Eh.
Ako 80 years old lakini anapanda tu nini.
Kai. 80.
Lakini huko Kenya mtu wa 80 hadi hawezi tembea.
Hata 60 hawezi toka kwa nyumba. Na ndio ameretire tu. Ndio hiyo snow machine. Hiyo napitia na huko. Nimevaa trao mbili mpaka zinanizuia kutembea. Snow machine. Ona hiyo kitu. Ona snow machine ingine. Hata niwaonyeshe hiyo ka snow machine inakaa huko chini. Uzeni hizo maploti za huko Kamulu, Joska, Ruai, Kangundo, Ruiru, Juja Farm. Mukuje mununue snow machine muonje maisha. So where is the car, the van? The van is somewhere?
Yeah.
Oh, there. Oh. That was quite an adventure. Na ni kama kuna kitu imeachwa huko bench. Until next time. Salary. Ona ma snow machine hapa. We. We. Ona dogi hapa. Hii kitu ni tamu. Niliendesha nilisikia utamu wake.